Wa alihi wasallam alipokuwa akimwelezea Umar radhiallahu ta'ala anhu, anasema innahu qad kana fi ma madha qablakum min al-umam muhaddathun, walikuwepo katika watu waliokuwa kabla yenu watu ambao ni muhaddathun, yani mtu anapewa ilhamu ya jambo na kufahamu haki na sawabu, akitazama tu haki ni hii, hii batil, Allah humfunulia baadhi ya mambo. Walikuwepo katika watu waliotangulia kabla yenu. Sasa anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa innahu in kana fi ummati hadhihi minhum fa innahu Umar ibn al-Khattab, kama akiwepo katika umati wangu huu watu wa aina hiyo, basi ni huyo Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Na ndio maana sehemu nyingi sana alimshauri Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalia kadhia ya hijab, watu walikuwa ingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wawaona wake zake, hakuna hijab. Umar akamwambia Rasulullah, watu waingia na kutoka, kwa nini usiweke hijabu? Zikaja aya za hijabu na mfano wa mambo kama hayo, matukio mbalimbali tutayaona katika ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimpa ilham au alimwafikisha Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, bali hutajwa katika karamati zake. Anasema siku moja alituma jeshi likienda huku kupigana mafursi. Kiongozi wa lile jeshi alikuwa Saria, mtu mmoja akiitwa Saria. Wakati kujua mimbar anahutubia, Saria ameingia mahali atakulipeleka jeshi mahali hivi kwenye njia ya majabalini pale pale. Umar kujua azungumza kitu kingine, mara akapiga makelele, ya Saria aljabal. Watoto watazamana, kuna nini? Haya maneno mbona siwe hapa kwenye khutba? Lakini watu walikuwa wana hofu kidogo kuzungumza na Umar, wana mpaka hivi. Lakini Abdurrahman bin Auf baadaye alimfuata, vipi, mbona unasema maneno yale? Watu waniuliza uliza, mbona unasema vile wewe? Baada ya muda ikaja taarifa ya kwamba Saria alisikia sauti ikimwambia lazimiana na jabali, na akawapeleka watu kwenye jabali, ikawa ni salama kwao dhidi ya jeshi la Wafursi, akasalimika. Sasa masafa haya yote alionaje na yule kasikiaje? Hutajwa katika karamat za Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Mtarejea mtaangalia siha ya habari hii. Alhasil kwamba ni mtu mulham, ni mtu bora, na kama zagaiwa nishani kwa ajili ya kutumikia mambo fulani, basi ilikuwa anastahiki zaidi ya hizo nishani, radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini tunachokizungumza, inakuwaje mtu anadai Uislamu kwamba yeye ana mapenzi na Uislamu, alafu anawachukia wale waliotumikia Uislamu kiukweli kabisa, wakatoa mali zao na nafsi zao kwa ajili ya kuuendeleza Uislamu mbele. Aja mtu anufaika na ule Uislamu, yeye ndo apata kutoka kwenye ule Uislamu, alafu anachuki na watu waliotumikia Uislamu. Hakuna alichokifanya mtu. Ukiuliza wewe umefanya nini, babako kafanya nini, babu yako kafanya nini? Babu alitoa kiwanja kwa ajili ya msikiti, basi hivyo tu. Alikuwa akifanya vile na vile, kasoma maulidi makubwa, hivyo tu. Sasa muangalie nafasi na mambo waliyofanya watu bwana. Kwa hiyo wajibu wetu sisi, wajibu wetu kama vile ulikuwa wajibu kumfahamisha mtume wetu sallallahu alaihi wa alihi wasallam afahamike, na kuzifahamisha sunna zake kwa watu, watu wazifahamu, na kuwahimiza watu kuzisimamia na kuzitekeleza. Basi hivyo hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba zake na marafiki zake na vipenzi vyake na watetezi, ndio hawa. Tuwahimize watu, watu wawajue hawa ni kina nani, watu wazima na watoto, na tuwatetee, tutetee heshima zao. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa jambazi kwamba marafiki zake ndio ni majambazi. Maana jambazi rafiki yake jambazi bwana. Almaru ala dini khalili, siku zote mtu yuko kwenye tabia ya rafiki yake. Sasa akiwa rafiki yake Abu Bakar, rafiki yake Umar radhiallahu anhuma, alafu hawa hao ni majambazi, waizi, madhalim, makafiri. Haya, sasa huyo mtume wa vipi?
Mtume wa vipi huyo? Marafiki zake watu wabaya namna hiyo, wake zake waovu. Sasa huyu ni mtume namna gani? Ukiulizwa wale watu wa dini nyingine, Wakristo, Mayahudi, makafiri wote na dini zao, ukiuliza watu bora zaidi katika hiyo dini yenu ni kina nani, utakutajia kina Petro, yani wale wanafunzi wa Isa. Sasa Isa alikuwa na wanafunzi wake, miongoni mwao ni Petro, katika hawari wa Isa, ni mtu bora kabisa katika umma. Sasa wao wanaona wale ni watu bora kabisa, wale wanafunzi 12 wa Isa ni watu wa kisawasawa kabisa. Leo wewe ukiulizwa watu waovu ni kina namba moja, wataja maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu wadai Uislamu. Wewe si Muislamu, huwezi kuwa Muislamu na jambo hilo na hali hiyo. Kwa hiyo ni lazima sisi tutangaze jambo la watu hawa, watu wajue na wajue fadhila zao.